Yes, mtangazaji pamoja na mwanamuziki kutokea nchini Kenya Tanasha Donna jana alikuwa Bongo na alifanya interview na kipindi cha Block 89 ya Wasafi Radio, na Tanasha alizungumza vitu vingi kupitia katika interview yake na Block 89, na moja kati ya vitu ambavyo aliweka wazi ni swala la dini, kwamba hata kuja kubadilisha dini bali atabaki na dini yake na penzi lake na Diamond Platnumz litazidi kuwepo. Turudi nyuma mwaka jana baada ya kuisha Wasafi Festival, Diamond Platnumz alitangaza kwamba atafunga ndoa na Tanasha Donna itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019, yani siku ya wapendanao. Lakini mwaka 2019 ulipofika, Diamond akasogeza mbele na akasema kwamba hatafunga ndoa na Tanasha tarehe 14 mwezi wa pili kama alivyosema awali, bali atasogeza mbele kwa sababu atahitaji watu wengi kuja kuhudhuria katika harusi yake. Sasa jana Tanasha kupitia Block 89 amesema kwamba hatabadilisha dini. Itawezekana vipi yeye na Diamond kufunga ndoa? Msikilize Tanasha alivyofunguka kupitia Block 89 Wasafi Radio.
Okay, well, I feel like I respect all my Muslim brothers and sisters out there. I feel like it's important. I feel like we all serve one God, tuko na Mungu moja. So I feel like we should respect each other's religions regardless. I feel like if he met me the way I am and I met him the way he is, who am I to change him into something that he wasn't? Because that's true love, you know?
Kwa hiyo, Kwa hiyo hautobadilisha dini, utabaki kama ulivyo na atabaki kama alivyo, lakini mapenzi yenu fresh.
Yes.
So kama ulivyomsikiliza Tanasha anasema kwamba alimkuta Diamond ni Muislam na yeye pia ni Mkristo, hawezi kubadilisha dini kwa sababu swala la ndoa ni swala la mipango ya Mungu. Drop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.